Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni machinga sasa kutumia EFDs. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Vijiji 8 halmashauri wapewa bilioni 4.3 uuzaji hewa ukaa, Majaliwa wataka utunzaji misitu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Hospitali ya rufaa Katavi kuanza huduma Januari mosi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mita za kukokotoa nauli za teksi zaja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumanne leo, serikali yataka andiko umri kustaafu wahadhiri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Benki yawekwa chini ya usimamizi wa BOT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Habari Leo Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni usafiri mikoani usiku mchana, lengo ni kukabiliana na ongezeko la abiria wakati wa sikukuu za mwisho wa mwaka. LATRA ya mwaga leseni kwa Costa kusafirisha abiria mikoani, huku TRC ikiongeza mabehewa mapya. Wadau wa usafirishaji wafunguka uamuzi huo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika serikali yamng'ang'ania Ole Sabaya hukumu miaka 30. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kina Kitilia wapinga makubaliano na DPP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Majaliwa akabidhi vijiji 8 shilingi bilioni 4.2. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bunduki bomu vifukuliwa makaburini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Hii ni mwendelezo wa kesi ya mauaji ya mtetezi wa tembo katika sehemu ya pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Lema amshukia Mrisho Gambo, Kingai aingilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rufaa ya Ole Sabaya Mwiba, ombi lake la kutaka isogezwe mbele wiki mbili la gonga mwamba, adai hakujua wito wa mahakama wa nini, rufaa kuanza kusikilizwa leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyabiashara wajanja wajanja waponza wa machinga TRA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mapya ibuka vipimo vya DNA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Boy apewa siku 21 kesi ya mauaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika wahimizwa kuchangamkia mikopo zana za kilimo. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni ripoti maalum kuokotwa kwa maiti porini, wenyeji waliliona gari, polisi imebaki kimya kwa siku 124. Habari kwa urefu zaidi ikiandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mauaji ya trafiki, mshtakiwa sijui chochote. Habari katika ukurasa wa 3. TRA yaja na msako mkali wasiotoa na kudai risiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watano mbaroni tuhuma za kuiba mtoto mchanga. Habari katika ukurasa wa 5. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika shahidi adai kuombwa rushwa na askari polisi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wana CCM waridhishwa na utendaji wa Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 3. Watoto 94 wafanyiwa udhalilishaji Ludewa. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba yapewa Raja Yanga wa Tunisia. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Tunatazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wanasiasa imani tele kwa Rais Dr. Mwinyi. Ni baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti CCM, waeleza matarajio walionayo kwake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. 1912 ni idadi ya kura alizopigiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na wajumbe wa mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Kura zilizopigwa zilikuwa ni 1015. Lakini pia gazeti hili limeandika nyama ya ng'ombe yateketezwa, ikiandika bodi ya nyama Tanzania TMB imeteketeza kilo 171 za nyama ya ng'ombe yenye thamani ya shilingi milioni 1.2 na kumtoza mfanyabiashara faini ya shilingi 300,000. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9. Hospitali ya shilingi bilioni 12 kuanza huduma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika maagizo ya Dr. Mpango kuhusu majengo ya OUT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali ya Zanzibar inalinda haki za binadamu, waziri, habari katika ukurasa wa 10. Adaiwa kujaribu kujiua baada ya kumshambulia mkewe kwa sululu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika neema ya TASAF yatua Zanzibar, habari katika ukurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru inatupa nafasi ya kulitazama gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tuitunze misitu, Waziri Mkuu Majaliwa atangaza fursa zilizopo katika uhifadhi wa misitu, aagiza maagizo ya Rais Samia kuhusu uhifadhi wa mazingira na misitu utekelezwa na kila mmoja, akabidhi hundi mbili zenye thamani ya shilingi bilioni 4.27 zilizotokana na hewa ukaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Dr. Samia amedhamiria kumaliza uhaba wa madarasa DRC Makala. Habari kwa urefu zaidi ikiandikwa kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni hapo vipi Hersi sasa tutawaonyesha try again kama kawaida yetu. Hii ni mara baada ya draw ya makundi ya CAF iliyofanyika hapo jana, Yanga wakiwa katika kundi D na timu za TP Mazembe, USM Monastir, Yanga yenyewe na Real Bamako. Lakini pia Simba katika ligi ya mabingwa wao wapo katika kundi C wakiwa na timu za Raja Casablanca, Horoya, Simba wenyewe pamoja na Vipers ya Uganda. Undani wa taarifa hizi umeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika weka niweke ni nusu fainali leo Jumanne, Croatia versus Argentina saa 4 kamili usiku. Undani wa taarifa hili katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo Jumanne, Arsenal versus AC Milan saa 11 kamili jioni Dubai. Morocco wako dunia yao. Tetesi za usajili Ulaya. Rage agomalia katiba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeweka ratiba hapa ya mechi za Yanga pamoja na Simba, klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele, Luis ni Simba tena, arejea kuongeza nguvu michuano ya CAF. Ndani ya taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika makundi CAF, Yanga yarudishwa Tunisia, Simba yapelekwa Morocco. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi apewa rungu Yanga, Simba Sports Club tunatoboa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Manzoki atua Simba na mambo matatu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Messi anasubiri rekodi leo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika top 4 ligi kuu bara ni Yanga na alama 38 katika nafasi ya kwanza, Azam na alama 35 katika nafasi ya pili, Simba Sports Club na alama 34 katika nafasi ya tatu, huku Singida Big Stars yenyewe ipo katika nafasi ya 4 na alama 27. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sport Extra linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.